Naweza kusema ni hali ambayo ilikuwa ni ya hatari sana, maana kama sikutumia nguvu za ziada kumnyang'anya mkulima aliyekuwa anataka kuendesha mapambano na mfugaji, leo hii tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Alikuwa tayari ameshapandisha na mfugaji ameshapandisha, wanafukuzana kwa ili waweze kupambana kwa hali hii ambayo inaonekana. Shamba lilikuwa na mahindi yanayofikia kimo hiki kama yanavyoonekana yale ya mwisho, lakini ng'ombe wamesafisha haya maeneo yote, na mgogoro huu unakuwa siku hadi siku, na ndio maana kwa makusudi kabisa tumemwomba mkuu wa wilaya ya Bagamoyo aje katika kijiji hiki ndani ya kata ya Mbwewe ili kwanza ajionee hii hali halisi, lakini baadaye aende akazungumze na wananchi pamoja na wakulima na wafugaji juu ya kutengeneza utaratibu mzuri utakaoondoa sintofahamu hii. Kuja kwenye maeneo haya, wanakuja makusudi katika maeneo ya wafugaji, katika maeneo ya wakulima. Maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya wafugaji yapo upande wa pili wa barabara. Na kinachonisikitisha mimi kama kiongozi, ukienda katika maeneo ya wafugaji unakuta kuna mashamba mazuri kabisa ya mahindi, na mahindi yako vizuri, hayajawahi kuliwa hata siku moja, wenyewe wanayalinda. Lakini wanatoa ng'ombe zao katika maeneo hayo yao ya wafugaji, wanakuja kwenye maeneo ya wakulima, wanalisha kwenye mahindi ya wakulima. Hii ni ishara tosha wafugaji wanataka kutengeneza tatizo katika maeneo haya. Kama hawa wanaonekana ni chanzo cha tatizo, wana sababu gani ya kuendelea kubaki katika maeneo haya? Kwa nini wanatulazimisha tuamini kwamba wako watu wanaamini hawa ng'ombe wanaotembea humu wanakuwa na kinga na hawafanywi kitu kwa sababu ni ng'ombe wa wakubwa? Sasa sijui katika nchi hii mkubwa nani zaidi ya wananchi ambao wameziweka mamlaka madarakani. Mimi niwaombe sana, niwaombe sana mkuu wa wilaya na yeyote anayenisikia katika wakati huu mwenye nia njema ya kuhakikisha amani inaendelea kuwepo katika taifa hili, anyooshe kidole ili kuweza kunusuru hii hali.
Ngoja achukue silaha ndipo
Kinyume chake hali itakuwa mbaya sana siku si nyingi. Mheshimiwa Rais kokote alipo, mkuu wa mkoa, na nina taarifa tumepata mkuu wa mkoa mpya, nimuombe kama anapata taarifa hii mara tu baada ya kuapishwa aje kuanzia maeneo haya ili kuweza kunusuru hii hali ambayo hakika inaelekea kubaya. Kama mkulima ana silaha kama hii na mmang'ati ana mkuki kama ule, lakini wako wafugaji wakulima wana mabunduki kama walivyowaambia pale, na wamewaambia kama yeye akitoka na bunduki na yule akija na mkuki kama vile, nani anawahi kuanguka chini? Leo hii Mungu bariki, sisi viongozi tupo, tumenusuru hii hali. Kesho hatupo, wanakutana wakulima na wafugaji wenyewe, hatutoshuhudia maafya katika maeneo haya. Mimi niwaombe tena, niwaombe sana kwamba tuwe na nia ya